DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Viongozi wa mataifa ya kundi la G7 wanakutana nchini Italia kwa mkutano wa kilele wa siku tatu. Marekani imesema imedhamiria kufanikisha mkataba wa kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza. Na watu 80 wamepoteza maisha baada ya boti kuzama kwenye mto nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Bari Italia. Viongozi wakuu wa kundi la mataifa tajiri na yale yanayotawaliwa kidemokrasia la G7 wako nchini Italia kwa mkutano wa kilele wa siku tatu unaoanza leo kwenye mkoa wa kusini mwa nchi hiyo wa Apulia. Rais wa Marekani Joe Biden aliwasili Italia jana jioni kushiriki mkutano huu utakaotawaliwa na ajenda za kuisaidia Ukraine katika vita dhidi ya Urusi na juhudi za kutafuta mkataba wa kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza. Ikulu ya Marekani imesema Rais Biden na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine watatia saini mkataba wa usalama kati ya nchi hizo mbili wakati viongozi hao watakapokutana pembezoni mwa mkutano wa kilele wa G7. Mataifa hayo saba pia yatajadili utaratibu wa kutumia zaidi ya dola bilioni 260 za mali ya Urusi iliyozuiliwa nje ya nchi hiyo tangu kuzuka kwa vita mnamo Februari 2022 kwa ajili ya kuisaidia Ukraine. Tayari mkataba wa awali wa kutumia dola bilioni 50 za mali hizo za Urusi kuisaidia Ukraine umeafikiwa saa chache kabla ya kuanza kwa mkutano wa kilele wa G7. Doha. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema mkataba ulio mezani wa kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza bado unaweza kuafikiwa na kuahidi kwamba Washington itafanya kazi na washirika wa kikanda ili kuufanikisha. Mwanadiplomasia huyu wa Marekani alikuwa akizungumza wakati akihitimisha ziara yake kwenye kanda ya Mashariki ya Kati iliyonuia kuupigia debe mpango wa kusitisha vita uliopendekezwa na Rais Joe Biden. Blinken, ambaye jana Jumatano aliitembelea Qatar, amesema watasubiri kuona iwapo tofauti zilizojitokeza kuhusu mpango huu zitaweza kutatuliwa katika siku zinazokuja. Mpango huo wenye vipengele vitatu na ambao umeidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa unajumuisha usitishaji vita kwa muda wa wiki 6, kubadilishana mateka na wafungwa pamoja na mkakati wa kuijenga upya Gaza. Hata hivyo, kundi la Hamas limesema baadhi ya vipengele vyake havitekelezeki na hapo jana liliwasilisha mapendekezo ya kuuboresha mpango huo. Israel nayo kwa upande wake imesema ina utafakari, lakini bado haijatoa jibu la mwisho. Kinshasa. Zaidi ya watu 80 wamekufa katika ajali ya boti iliyotokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yametangazwa na ikulu ya nchi hiyo jioni ya jana Jumatano. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi hiyo ya rais, boti iliyobeba mamia ya watu ilizama kwenye mto Kwango unaokatisha katika jimbo la Mai-Ndombe. Rais Felix Tshisekedi amesema amefadhaishwa na mkasa huu na kuamuru uchunguzi ufanyike kubaini chanzo cha ajali hiyo. Duru kutoka nchini humo zinasema ajali hiyo ilihusisha boti mbili, moja ikiwa njiani kuelekea mji mkuu Kinshasa. Boti hiyo ilipata hitilafu ya injini na ilizama baada ya kugongwa na boti nyingine. Ajali za boti hutokea mara kwa mara nchini Kongo kutokana na nyingi kupakia abiria kupindukia uwezo, matengenezo duni na sheria dhaifu za kusimamia uendeshaji wa vyombo vya majini. Buenos Aires. Mamia ya polisi wa kutuliza fujo wametumia mabomu ya kutoa machozi na maji ya kuwasha kuwatawanya waandamanaji kwenye mji mkuu wa Argentina, Buenos Aires, walioteremka mitaani kupinga mapendekezo ya mageuzi ya kiuchumi yaliyotangazwa na serikali. Magari mawili yalitiwa moto na waandamanaji wenye hasira pale maandamano hayo ya umma yalipogeuka kuwa vurugu. Vurumai hiyo imetokea katika wakati wabunge wa nchi hiyo wanajadili mapendekezo ya mageuzi mapana ya kiuchumi yaliyowasilishwa na Rais Javier Milei.
Miongoni mwa mapendekezo hayo ni kuzifuta idara kadhaa za serikali, kubinafsisha kiasi dazani ya mashirika ya umma ikiwemo kampuni ya ndege ya taifa, na kupunguza mafao ya wastaafu na kulegeza masharti yanayotoa ulinzi kwa watu walioajiriwa. Wanasiasa wa mrengo wa shoto na vyama vya wafanyakazi wanayapinga mageuzi hayo wakisema yatalirejesha nyuma taifa hilo. Hata hivyo, utawala wa Milei umesisitiza mageuzi hayo ni lazima ili kuufufua uchumi wa Argentina unaokabiliwa na msukosuko. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Wellington. Waziri Mkuu wa China Li Qiang amewasili nchini New Zealand usiku wa kuamkia leo kuanza ziara ya nadra kwenye taifa hilo ambalo ni mshirika wake wa karibu miongoni mwa mataifa ya kidemokrasia yanayoegemea maadili ya nchi za Magharibi. Alilakiwa kwa shamra shamra kwenye uwanja wa ndege wa mji mkuu Wellington na anatarajiwa baadaye leo kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa New Zealand Christopher Luxon na kisha kushiriki dhifa ya heshima ya chakula cha jioni. Ajenda ya juu ya ziara ya Qiang ni masuala ya kibiashara, katika wakati Beijing inalenga kutuliza wasiwasi wa mataifa ya kanda ya kusini mwa bahari ya Pacific kutokana na kutanuka kwa ushawishi na nguvu za kijeshi za China. Li ambaye ni kiongozi wa pili kwa nguvu za madaraka nchini China atazitembelea pia Australia na Malaysia katika safari yake hiyo ya nchi za nje ya siku 6. Umoja wa Mataifa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa leo kulipigia kura azimio lililotayarishwa na Uingereza linalotaka kufikia mwisho kwa mzingiro wa mji wa Al-Fashiri uliopo kwenye mkoa wa Darfur Kaskazini nchini Sudan. Mji huo umezingirwa na vikosi vya wanamgambo wa RSF vinavyopigana na jeshi la Sudan kuwania madaraka ya nchi hiyo. Rasimu ya azimio hilo ambalo shirika la habari la Reuters imeiona inatoa mwito pia wa kusitisha mara moja mapigano, kukomesha makabiliano ndani na kwenye viunga vya mji huo, pamoja na kuondoka kwa wapiganaji wote wanaotishia usalama wa raia. Uingereza imependekeza kura hiyo ipigwe leo mchana. Azimio lenyewe litahitaji angalau kura 9 za kuliunga mkono na bila kuwepo kura ya turufu ya kulipinga kutoka miongoni mwa nchi 5 wanachama wa Baraza la Kudumu la Usalama. Na hatimaye Yerevan, waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan amesema mkataba wa amani na taifa jirani la Azerbaijan unakaribia kupatikana, lakini nchi yake haitakubali matakwa ya kubadilisha katiba yaliyotolewa.